Thank you very much, MC or something. The family of Dr. Obwaka, Mama, Everose, children, Chris and the rest, the church, fellow mourners, good morning to you. Hamjambo. Hamjambo tena. Hata wakati wa majonzi, Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Manake yeye ndio mweza wa kila kitu. Nilisikia msichana wa marehemu daktari akisema, hata ukijifanya nini, we si Mungu. Kuna mambo mengine ni ya Mungu tu. We huwezi kuwa Mungu. There is certain ownership that belongs to God, and only God can own certain things. I've come to say pole to the family because Obwaka and I were in the same place, fought the same wars. If there's anybody who knows what happened, I don't think he can be more than me. I don't have the time. I've not been slotted in, but if I had been slotted in, I would have shared with you. But in the 1 minute I'm given, let me tell you this. Obwaka alikufa kwa sababu ya Nairobi Hospital. Na kama kuna mtu mwingine atafuata yeye kwa sababu ya Nairobi Hospital, ni huyu ambaye amesimama mbele yenu, ambaye anaongea na nyinyi. Kwa hivyo, Wakristo na wengine wote muombee familia ya Obwaka, muombee roho ya Obwaka ilazwe pema peponi, na wengine wetu ambao tuko njiani pia kumalizwa, mtuombee, tukimalizwa tumalizwe kwa njia nzuri. Because if you must die, you'll die. You only pray that let the death not be more painful than it should. And that when you die, one, let what you died for justify your death, and that let your soul rest in peace. So we say pole to the family. Mambo ya Nairobi Hospital ni mabaya. Nairobi Hospital, I keep telling people, ni kama Kenya. Nairobi Hospital is a small Kenya. And Kenya is a big Nairobi Hospital. All the challenges that face this country, you'll find them at Nairobi Hospital. Obwaka and I and a few others, I can see Joyce here, here she's spoken, only wanted to help. Mimi naambia watu, sisi hatukuwa na nia mbaya, hakuna kitu tunataka huko, hatutaki pesa. Lakini ukipigana na watu ambao wanataka pesa, uwe tayari hata kukufa ama uachane nao. So I'll advise those of you who love this country to pray for this country, because this country requires prayers. Without prayers, this country is going to the ditch, and we have children and grandchildren, so we need your prayers. And finally, pole sana mama, and pole the family. May my friend's soul rest in eternal peace.
Asante.